Baada ya jumba la takriban orofa 10 kuporomoshwa katika eneo la Kilifi Corner jijini Mombasa, Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa serikali inaweka juhudi mchana na usiku kuhakikisha vifusi na uchafu vimeondolewa kwa haraka ili kurejesha shughuli za kawaida.
So that we do not have a case where there'll be any level of interference. We're going to be working 24 hours. We're asking everyone to be patient, as always.
Alipozuru eneo hilo, Gavana Nassir amesema kuwa tayari wamesafisha hospitali kuu ya rufaa ya Pwani na kuanzia siku ya Jumamosi shughuli za kawaida zitarejea katika hospitali hiyo.
By tomorrow morning, we are taking back all patients in phases. The cleanliness has been done and the fumigation. Tomorrow we are starting with the ICU patients, the HDU patients. It'll be done gradually, but by tomorrow morning, we should have at least the emergency, the ICU to be able to be open. I want to thank the private hospitals who took the patients from us without any charge.
Haya yanajia wakati ambao familia ya Yusuf Ali aliyeangukiwa na jengo hilo wakati wa ubomozi ikiendelea kukita kambi katika eneo hilo na kuitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kuharakisha shughuli hiyo ili wapate mwili wa jamaa wao ambaye anasemekana kuwa picha za CCTV zilionyesha kuwa alikuwa kwenye jengo hilo kabla ya kubomolewa.
Tunajaribu kufanya priority ya huu mwili tuwe tuzike. Leo siku ya 9 amelaliwa na nyumba. Ana chochote, tunataka serikali watusaidie.
Na tunaomba sana sana kwa unyenyekevu, sisi hatuna uwezo. Tunaomba tu serikali itusaidie, itupatie full force, hii kazi iharakishwe sana.
I want to assure the family, works had to stop for 4 hours because they had to make sure that they get the right samples. We cannot allow our emotions to get in the way and then someone is not held accountable.
Hata hivyo, majengo ya ghorofa 20 yanayojengwa na wahandisi waliojenga jumba lililobomolewa mjini Mombasa yamesimamishwa kufuatia uchunguzi unaoendelea ili kubaini kama yameafikia viwango hitajika vya ujenzi.
20 people, their works have already been suspended so far, as the investigation that is going to be done by the chair is going to be done. 2 employees of the county government, one has already been sent on compulsory leave pending this to be finalized. Another one is going to be suspended pending the finalization of this particular report.
Caro Christopher, Undugu TV.